Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia maonjo tofauti na badala yake kusogezea karibu popote pale ulipo na kufahamu na kuweza kujua kinachoendelea katika jamii na ulimwengu kwa jumla. Leo nataka nikwambie tu wasanii waliosoma Qur'ani, wasanii ambao Tanzania wanatokea hapa Tanzania. Namuona Harmonize amesoma Qur'ani, amesoma Suratul Fatiha kama unavyoona. Dondosha comment yako, Harmonize amepatia ama la amekosea. Lakini pia namuona Zuchu pia naye huko nyuma alisoma Qur'ani. Dondosha comment yako, amepatia ama la. Pia namuona Hussein Machozi pia naye amesoma Qur'ani, amepatia ama la. Kuna baadhi ya kasoro, utaendelea kutuma comment na badala yake kuweza kujifunza hawa wasanii wasome Qur'ani kwa bidii ili waisome, sio wanasoma tu kwa matashi yao, wasome kama inavyotakiwa kwenye hukumu, kwenye tajwidi na kwa ujumla Qur'ani inavyopaswa kusoma. Qur'ani tofauti na kitu kingine chochote. Qur'ani kuna vipengele vingi sana kuisoma, sio kama unaisoma tu kama kitu kingine. Qur'ani ina hukumu, ina vitu vingi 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 sana vya kufuatilia, vinahitaji kusomwa. Na tumemwona pia Young Killer Msodoki pia amesoma Qur'ani. Kama amepatia pia dondosha comment yako. Lakini pia tunawaona wasanii wengi sana. Tukimwona pia msanii huko nyuma alisoma Qur'ani, pia namuona Lava Lava pia amesoma Qur'ani, amepatia ama la. Dondosha comment yako kupitia Nas Media TV, na hii ni BT2. Tuko pamoja sana, shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.